Tunakusikiza, tunakuwakilisha, tunakuchambulia maswala nyeti bila uoga. Bunge la Maisha kila asubuhi.
Maisha Asubuhi Kikwetu Wednesday, Ask PK, #AskPK, Ask PK. Inakuwa tamu tena sana pale katika Twitter. Ukiwa na swali lolote unaweza kumuuliza Peter Kenneth, tuko naye katika studio ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi. Nakuwa naye mmoja wa wawaniaji wa kiti cha ugavana katika studio. Tumekuwa na Mike Sonko katika studio, tumekuwa na Miguna Miguna katika studio, na wengi wao walipoingia hapa walikuwa wanasema kwamba hufai kugombea Nairobi, which is not right. Kila mtu anafaa kugombea mahali popote pale nchini Kenya. Alright? Lakini kando na pale, Miguna Miguna alikuwa anaongelea suala lako la elimu. Akasema kwamba hata Peter Kenneth hana elimu ya kutosha kuongoza katika county. Lakini wacha nisiseme tu, wacha tusikie sauti yake.
You see, Peter Kenneth made history at the Starehe Boys Center. You know, he was my classmate. I didn't go to Starehe, I was at Njiris, but we did O and A levels the same time. So when we did the A levels in 1984, everybody at the Starehe Boys Center passed. And Peter Kenneth was the very last student. There were only two students that failed flat. And Peter Kenneth was the last one, which means he got everything zero. The capacity, the intellectual and academic capacity to digest information, to retain information, to filter information, and to apply knowledge is important in governance. Because this is about policy. How are you going to solve any problem if you are just pathetically, intellectually incapable?
Sasa unajua kila soko lina mwenda wazimu wake.
Yes.
Huu jamaa uchungu wake kusema ukweli, alikuja mpaka ofisini mwangu kuniomba pesa
Ndio. Ndio. Ai, lini?
mwaka uliopita mwezi wa 9, akitaka pesa ya campaign
Okay. Ya kuwania ugavana.
ya kuwania ugavana.
Hapo ulikuwa hujajitokeza wewe.
Nilikuwa sijajitokeza.
Alright.
Akakuja ofisini mwangu, hata tukakula lunch na yeye kwa ofisi yangu, huyu jamaa.
Okay.
Mimi nikamwambia fanya hivi, tafuta marafiki zako, mketi chini, ujaribu kuona watakusaidia na nini.
Okay.
Akakubaliana na mimi, akaita marafiki 20, hakuna hata moja alitokea. Ye mwenyewe akaniambia hakuna hata moja ametokea, kwa hivyo anataka nimsaidie. Sasa nilipomwambia kama marafiki zako hawezi kukusaidia, mimi nitakusaidiaje? Uchungu ukatokea.
Aha.
Ukatokea. Hakuna mambo mengine.